Harmonize ni kama mtu ambaye hasomeki na haeleweki vizuri kutokana pia na baadhi ya vitu ambavyo pia amekuwa akivizungumza na baadhi ya mambo ambayo amekuwa anayaposti kupitia mtandao wake wa kijamii. Leo ametusanukia jambo kuhusiana pia na yeye kuweza kukaa siku 30 bila kufanya seksi, yani bila seksi, na ameposti picha video clip ambayo ameiposti yupo anafanya mazoezi, alafu akaisindikizia na caption inayosomeka kwamba siku 30 bila ngono, sijawahi kufanya hivi tangu niwe konde. Najua eh. Lakini pia kulikazia hilo akaja akazungumza pia na akakazia kwa kuandika caption iliyosomeka hivi: yes, naweza siku 30 bila kwichikwichi cause sipo na yeyote kwa sasa. Long distance relationship, you will never ever see my girl to my house till ndiyo mwanamke na wa maisha yangu nitakayemuoa, mwanamke anayeruhusiwa village, ukiachilia mbali familia yangu, basi awe ni mfanyabiashara au rafiki yangu, tena sio rafiki tu, awe rafiki wa karibu sana, best friend forever, na iwe kwa sababu maalum. I'm single again, back to the street, let me take this Bongo Flava to the top how I can. Kuanzia leo sitaki maswali yasiyohusiana na muziki. Konde Boy. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika Harmonize. Wakati huo pia akiendelea kuwataka watu wake wa pale Sweden kwamba wakae tayari na tiketi pia, siku yoyote pia atakwenda kuwaona muda mchache kutokea hivi sasa. Sasa hayo ambayo ameyaongea na kuyaandika Harmonize kuhusiana pia na yeye kukaa kwa sasa hivi mwezi mmoja ambao pia amekaa siku 30 ni kama mwezi mmoja ambao amekaa bila kufanya mapenzi, yani bila seksi, kitu ambacho pia anasema tangu amekuwa Konde Gang, Konde Boy haijawahi kutokea tangu amekuwa Konde Boy. Unajua huenda siku za nyuma ilikuwa ni kawaida kutokana pia na life ambavyo lilikuwa linakuwa, lakini tangu amekuwa Konde ni kitu ambacho hakijawahi kutokea kabisa kwenye maisha yake. Sasa hapo unapata maswali na kujiuliza kwamba huenda Harmonize anafanya haya yote kwa ajili ya kuzima zile kelele ambazo pia zimekuwa zikiendelea huko mitandaoni na zikimuhusisha yeye kudate kimapenzi na huyu ex girlfriend wa Manara, ama niseme ex wife wa Haji Manara ambaye anaitwa Rushaina, ambapo pia hivi karibuni amehusishwa sana pia kutoka kimapenzi na Harmonize, licha kwamba Rushaina alikanusha hizi habari na alizikanusha kupitia mtandao wake wa Instagram na akisema kwamba wao ni marafiki tu, najua zile. Sasa Harmonize pia ameendelea kupigilia msumari hilo suala, lakini pia ameongelea kwamba mahusiano yake ya mbali ndio kitu pekee ambacho kinapelekea mpaka ameweza kusurvive muda mrefu hivyo bila kukutana kimwili na mwanamke yeyote yule pale, na mtu ambaye anamkubali ni huyo mpenzi wake tu ambaye yuko mbali. Sasa kuna watu pia wameweza kutia comment kuhusiana pia na hilo. Kuna mtu pia ameandika huyu jamaa amejua kutudhalilisha wanaume anaitwa Laurent Philemon, lakini pia Mhango Junior yeye ameandika jamaa limbukeni kinoma huyu, kupitia hilo ambalo pia ameliandika. Lakini pia kuna mtu anaitwa Anita Wilson TZ yeye ameandika yani kila siku maneno hayamuishi kama mwanamke, ndivyo ambavyo pia ameandika. Aisha Joseph ameandika si anawaita mwenyewe au anajipeleka bila kuitwa. Haya, wenye ujumbe wao wameupata, wakome shobo. Huyu ana akili na anakudhalilisha mara moja tu. Wadada wa mjini poleni, kazi mnazo, poleni na yatawakuta mengi. Ujumbe wenu huu na kitu ambacho pia amekiandika Harmonize, alafu noti Harmonize huyu hapo Aisha Joseph kwa Harmonize. Lakini pia Ochu_Majan ameandika huyu jamaa sijui yukoje, najua eh. Sasa kuna mtu anaitwa Sayos David, yeye ameandika raundi hii haina kutia huruma, alafu yeye ndiye anayetia huruma sasa.
Konde unaongea sana bro, kwani huwezi kumute na haujifunzi tu kwa kaka zako wakina Mondi, au ndio yale kujiona simba kumbe swala, unatuangusha bana. Sasa umeona comments za watu wengi sana pia ni kama vile zinakinzana na kile ambacho amekiandika, na watu wengi pia kama hawajapenda kitu ambacho Harmonize amekizungumza, lakini pia hususani watoto wa kike pia kitu ambacho amekiandika wao wamezungumza kama ni vile anawadhalilisha wale wanawake ambao yupo nao karibu, ni kwamba kumbe tu ni vile kwamba ameamua kuwakataa mazima, na ndo tafsiri halisi kwamba Harmonize ameamua kuwakataa mazima kabisa wale wote ambao yupo nao karibu na wale wote ambao walikuwa wanahusishwa kutoka naye kimapenzi ama wanahusishwa kudeti naye mtu mzima Harmonize. Sasa amesema ni mtu ambaye amekaa kwa muda mrefu na sasa hivi ni siku 30 zimekwisha timia tangu hajakutana na mwanamke, yani haja sexy, kitu ambacho pia kimeweza kuibua utata na maswali mengi sana, na watu pia wameweza kutia komenti zao, na kama nilivyokujuzeni pale mwanzoni kwamba hii ni katika kupigilia msumari lile suala ama lile jambo ambalo ilikuwa linaongelewa hapa nyuma kuhusiana pia na Harmonize kuhusishwa kutoka kimapenzi na Rushaynah. Sasa huenda pia ameamua kuandika hivi ili pia kuzizima kabisa hizo story ambazo zimekuwa zikiendelea na kuwafanya pia watu waamini kwamba kweli yeye na Rushaynah hakuna ambacho kinaendelea zaidi pia ya urafiki tu wa kawaida, kitu ambacho pia japo kuna baadhi ya watu hawajakubaliana nacho kabisa. Ni kama vile pia raia wanaamua kupinga kile ambacho amekizungumza Harmonize, lakini wengi pia nimeona wameweza kumind vile ambavyo Harmonize amekuwa ni mtu wa maneno maneno sana mtandaoni, ni mtu pia wa kuposti each and everything, mpaka wapo walio kwenda viral pia na kuamua kuwatahadharisha mashosti ambao wana ukaribu na mtu mzima Harmonize na kutaka pia kuwa naye karibu, kwamba jamani, mtu ambaye akiamua kufumuka anafumuka tu, akiamua kukudhalilisha na kudhalilisha tu live and direct, unajua zile. Sasa ni moja kati ya story ambayo pia sasa hivi Konde Boy ana raundi nayo na anazunguka nayo na inatembea kweli kweli, kuhusiana pia na yeye kutokuwa na mtu sasa hivi pia ama kuto kumdate mtu ama kuto kuseksi kwa siku 30, na hajawahi kufanya hivyo tangu amekuwa Konde au vipi? Kipindi cha nyuma, kipindi ni Rajab, huenda pia alikuwa na skuti hata miezi mitatu minne ama sita, lakini kwa sasa hivi tangu amekuwa Konde, yani tangu amekuwa maarufu hajawahi kupitisha siku 30. Vipi kwa upande wako wewe mfuatiliaji wetu wa Marjo Media, unaonelea vipi kwa upande wako wewe? Unaweza ukakaa siku ngapi hujafanya chochote ama hujakutana na mwenza wako kivyovyote vile? Unaweza ukamaliza muda gani? Zako Konde yeye kumaliza siku 30 ni kitu ambacho kimemshangaza sana. Oh yeah. Big shout out pia kwa wewe ambao umeendelea kuifuatilia Marjo Media na haujawahi acha pia kukosa kufuatilia kile ambacho tumekuwa tukikuleteeni hapa hapa kwenye channel yetu hii hapa ya Marjo Media. Mimi naitwa Mshomari mtoto wa dada.